Taharuki imeendelea kutanda katika mpaka wa kaunti za Kericho na Kisumu kufuatia uhasama kati ya jamii zinazoishi maeneo hayo. Hata hivyo, wabunge wa eneo la Rift Valley sasa wanadai mwingilio wa siasa kama Shadrack Miti anavyotuarifu.
Kwa siku kadhaa sasa, hali imesalia tete katika eneo la mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu. Sababu ni mzozo kati ya jamii zinazoishi eneo hilo. Chimbuko lilikuwa tofauti zilizoibuka wakati wa zoezi la kupiga kura mnamo Oktoba tarehe 26. Hali imekuwa ikitokota kiasi cha kuchukua mkondo wa kikabila. Siku ya Jumamosi, magavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu na Paul Chepkwony wa Kericho waliandaa msafara wa amani katika maeneo kadhaa mpakani. Kisha Jumatano ikawa zamu ya wabunge kutoka Bonde la Ufa kukutana katika majengo ya bunge kuliangazia suala hilo la usalama mpakani mwa Kisumu na Kericho.
Our people in Rift Valley have never blocked any road. They've never attacked any vehicle. But what happened yesterday, where we saw motor vehicles for Wareng being stoned in Awasi, we went to condemn it.
We've come here to appeal to wananchi, both the NASA supporters and the people in the three counties of Kericho, Nandi, and Kisumu, to maintain peace and calm. That this is our country, this is our nation, this is when we need one another.
Licha ya wito huo wa amani, wapo wanaohisi gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o hajaonyesha kujitolea kwake katika kutafuta suluhu ya kudumu.
Even though we knew that our people have been touched, have not touched anybody. We are, however, disturbed that since the situation is not better. I raised concerns about the sincerity of a visit by Kisumu governor to Kericho at the beginning of the week. I still insist that it was a PR exercise.
Uhasama kwenye mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho umekwepo kwa muda. Mara kwa mara jamii ambazo huishi maeneo hayo hushambuliana kwa misingi ya siasa au tofauti za kikabila. Shadrack Miti, KTN News.